Yes, leo tumepata nafasi nyingine tena ya kukutana na brother wetu Dudu Baya, moja kati ya watu ambaye kiukweli jambo lolote ambalo linakuwa linaendelea tunapata nafasi ya kuzungumza naye. Heshima yako na pia za siku.
Salamu alaikum.
Kwema.
Tumsifu Yesu Kristo.
Umekuwa mtu wa Mungu sana.
Ya, mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Mimi na shetani ni tofauti kabisa, na hakuna kitu nakichukia kama shetani.
Dudu Baya bana, sisi tushafanya interviews nyingi sana, lakini hapa leo mimi nimekuja, kuna mambo kadha ambayo yanaendelea pia kwenye mitandao ya kijamii, so natamani tuyazungumze hapa pamoja na wewe. Ni mtu, ni brother ambaye umekuwa ukizungumza ukweli, si ndio? Nataka tuanze na hili ambalo watu wamekuwa wakicomment sana, wanazungumzia sana kuhusiana na hii issue. Tuanze na hii swala la P Diddy limekuwa kubwa sana, na mmoja kati ya wasanii ambaye alilizungumza, aliulizwa hiyo kwenye media kubwa sana Clouds, sio mbaya kuitaja, alikuwa ni Alikiba. Alikiba aliulizwa hilo swali kwamba wewe ulishawahi kukutana na R. Kelly? Je, kulikuwa kuna mambo ya mafuta kama ambavyo tumeyasikia kwa P Diddy, kwa sababu tu P Diddy alikutana na Diamond Platnumz kupitia kauli ambayo alizungumza Diamond Platnumz, ingawa hakuna uthibitisho wa picha ambazo alipiga Diamond Platnumz na P Diddy mpaka leo hii, na Lukamba anasema hakupata hiyo access ya kupiga picha. Nataka tuzungumze Alikiba, watu wamemshambulia sana kwa sababu alionekana kama anaichukulia kama ni upepo hivi wa kutrend kupitia Diamond Platnumz. Kwa upande wako wewe, Alikiba alishawahi kukutana na mastaa kadha wa kadha kama R. Kelly, na yeye akasema kama R. Kelly angeleta hayo mambo tungempiga. Nataka tuzungumzie hili kwa mashabiki kumsema Alikiba kwa sababu umemtukana sana, anasema kwamba kwa nini utumie fursa kupitia Diamond Platnumz, wewe ndio unataka utrend. Hebu sema neno kwanza kuhusiana na hili.
Kuna R. Kelly, kuna P Diddy. Kesi ya R. Kelly mpaka anafungwa jela, yeye alikuwa anatembea na watoto chini ya miaka 18. Hiyo ni kesi tofauti. Na R. Kelly ilikuwa studio, ana kitanda. Kwa watoto wakienda pale, mabinti wanataka kuimba, anawarubuni kwenye kurekodi, alafu baadaye anawapiga kwenye kile. Ndio maana polisi au wapelelezi walipokiona kile kitanda wakamuuliza, hiki kitanda ni cha nini hapa? Akasema, mimi nikiwa nimechoka kurekodi huwa nalala hapa. P Diddy yeye ni muuza madawa kulevya, alafu ni mafia, alafu ni muuaji. Ukiwa kwenye lebo ya Bad Boy, P Diddy hajawahi kuwa na msanii yoyote ugly face. Ugly face unaelewa?
Nakuelewa, labda watazamaji.
Wasanii wote wa P Diddy lazima handsome boy kama akina Lukamba. Sielewa vizuri. Kwa P Diddy yeye alikuwa anatumika na Freemason kuharibu jamii, iwe wa kike uwe wa kiume. Ndio tofauti wa P Diddy na nani? Na R. Kelly. So swala hili ambalo linakuja sasa hivi la P Diddy ndio nyakati za Mwenyezi Mungu kufanya kazi. Ndio maana hata Messi unamjua? Messi aliojiwa akasema God pays. Yaani Mwenyezi Mungu ndo anafanya nini? Luni alikuwa chini ya Bad Boys na ni Handsome Boy mpaka alishawahi kuja Tanzania hapa. Alikimbia Bad Boys kwa sababu ya kukataa hayo mambo, alafu P Diddy akamfunga jela miaka 7. Luni mpaka leo hataki mziki na amesilimu, ni Muislamu. You get my point? Yeah. Kwa hiyo P Diddy alikuwa anatumika na shetani, na P Diddy hakuwa peke yake, walikuwa ni wengi.
Sawa, Dudu Baya, kabla tujaendelea mtandao wa P Diddy, nataka tuzungumze hili la Alikiba ambaye yeye alionekana kuligusia kwa sababu clip yake inasambaa sana kwamba anasema mimi mambo ya mafuta hapana, mwaulize waliokutana na P Diddy, na hiyo inatokana na kauli ya Diamond Platnumz. Labda tulitamani kusikia labda Alikiba akijibu kisomi au kumtetea namna ambavyo mambo yametokea.
Nisikilize dogo vizuri.
Bongo Touch na kuheshimu sana. Ukitaka kuthibitisha vitu vya maisha ya P Diddy, unakumbuka ile miaka 10 ya Diamond twenda Kigoma, kulikuwa na kuna behewa limewekwa kama ndio disco. Wasanii wote wakiwepo, akina Aunty Ezekiel, Irene Uwoya, Jackie Wolper, ambaye hakuwepo ni Wema Sepetu, Babu Tala alikuwepo, Salam SK, shanaelewa, wote sio akina dada zake Diamond walikuwepo. Unajua ilifika hatua, unajua kwenye ile treni kulikuwa na vyumba vya kulala. Unajua kwenye treni kuna vyumba vya kulala. Mimi sikulala. Na hiyo ni 2 days. Alafu kuna bewa la kukaa, mnakunywa tu. Alafu kuna bewa ni disco. Hii ndio nakupa leo sasa wewe dogo. Lukamba ndo alikuwa na rekodi kila kitu. Ilifika hatua Diamond, wale wacheza show wanaocheza ambao wako chini ya Rashida Wanjala. Rashida Wanjala unamjua? Ndio walikuwa wanacheza sasa wakati train inatembea. Wakati Diamond mwanamke wake ni Tanasha Donna, wana mtoto, na mtoto amelala chumbani, na mtoto wa nani yule dada yake Diamond nani?
Kwenda.
Yule dada yake Isma, kale katoto kake kamezaliwa na nani? Upeti Imani, ndio kalikuwa kamelala na mtoto. Unajua kitu cha ajabu nilichokiona, mpaka Irene Uwoya, Jackie Wolper walikimbia, Babu Tala alikimbia, Said Fella alikimbia kwenye ile bewa la disco. Muulizeni hata mkurugenzi wa TRA, TRSS inayomiliki treni. Diamond anashika milioni 1. Alafu mimi naangalia hivi. Alafu hivi wewe mimi niwe kisesa nifanye party kama hiyo mbele ya dada zangu akina Queen Darleen, wakina Isma, na mbele ya dadangu, mimi ni shetani. Ndio kilichofanyika. Na aliyekuwa na rekodi ni Lukamba. Muulizeni Lukamba, nende mwamuzi. Ndio maana Lukamba kakimbia Wasafi. Hiyo nakwambia ukweli. Baadaye Tanasha Donna naye akashika hela. Baada ya hapo Rayvanny bado akiwa Wasafi naye akachukua hela kama mimi nikawa nimesharudi nyuma. Rayvanny alipokuja nikamwambia dogo, ndio unaishi haya maisha? Kaniambia nisamee brother, ni masharti tu. Mimi nakwambia kweli Juma, ni masharti tu. Hivi wewe Juma unaweza ukamwingia mbele ya dada zako akina Queen Darleen akina Isma, alafu hapo hapo wako mama zako wadogo ambaye hakuwepo ni mama Dangote tu. So mama Dangote alitangulia na ndege, si tulienda tu. Ndio sababu ya kuona hawa Wasafi wameshaingizwa na P Diddy kwenye ushetani. Na ndio maana ukienda hata Madale kwa mama Dangote utakuta, ukienda kwa Diamond, yote hiyo ni P Diddy. Uliza swali jingine.
Sasa unataka hii interview ni post au post?
Post.
Unataka hii interview mimi ni post au nisipost?
Post.
Nitekwe. Nikiposti nitatekwa.
Wewe na Juma.
Nataka tuzungumze, unajua Dudu Baya, swala la wasanii Saizi limekuwa linachukuliwa tofauti sana. Na baada ya Diamond kuonekana amezungumza hiyo kauli, yuko alikutana na P Diddy, lakini kuna vitu ambavyo walivifanya ila havikurekodiwa na hawezi kuvizungumza. Na haya yaliyomkuta P Diddy kwenye mitandao tumeona kakamatwa na vitu kama hivyo, yanatia mashaka vijana ambao wako nje ya game, wanajiuliza au ndio haya mambo ambayo ukienda kutaka kuwa msanii mkubwa lazima upite hizi njia na vile. Hebu tuambie kidogo industry na ikoje industry ya burudani?
Game ya sasa hivi, TV zote kubwa na radio kubwa zinamilikiwa na shetani. Yaani ninaposema shetani, maana yake mmiliki ni shetani. Yaani ukisikia labda TV fulani ya mtu, huyo ni shetani. Yaani ni agent au ni wakala wa shetani. Kwa hiyo media zote, hata Marekani, media zote, Rais Kagame wa Rwanda alishawahi kusema Waafrika tuweni makini sana, tuwe na vyombo vyetu vya habari vikubwa. Vyombo vya habari vikubwa hivi vyote vinaendeshwa na shetani. Kwa sasa hivi shetani kaikamata vyombo vyote vya habari. Ukitaka kazi, na ndio maana unakuta sasa hivi ma DJ watangazaji ni mashoga. Yaani huwezi kuingia kwenye utangazaji wa DJ, lazima ndio dunia ilipo. Huwezi kuwa mtoto wa kike ukaingia kwenye, lazima uwe msagaji, lazima usagane. So hii dunia ni ya shetani. Kwa hiyo alichokizungumza Alikiba yuko sahihi. Sio shanielewa vizuri. Wasafi waliingia kwenye zile 18, ndio maana zinawatafuna mpaka sasa. Na Diamond akitoka kwenye hizo 18 hasikiki. Diamond akitoka kwenye hizo 18, yeye na Wasafi wote hawatasikika. Na ndio maana unaona sasa hivi vijana, Juma, unakuta kijana ana maheleni mpaka kwenye mabega, anajipodoa kama mtoto wa kike. Hiyo ni P Diddy style.
Hapo hapo kwenye P Diddy style. Watu wanasema kwamba kuna kitu ambacho watu wanakizungumza, wanasema kwamba swala la P Diddy kukamatwa na hizi rumors kusambaa ni kama kwa sababu Marekani washaruhusu hayo mambo ya ushoga, sio? Sasa watu wanadai kwamba ni kama wanatangaza au wanahamasisha mambo ya kishoga kwa sababu wameonyesha kabisa, kwa sababu kinachoonekana ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanaonekana waliopita kwenye mikono ya P Diddy, kuna vitu walifanyiwa vya ki-P Diddy, umeshanielewa? Sasa linasemekana hilo swala kwamba je, ni kweli Marekani wanatumia hiyo fursa ya kutangaza mambo yao kusambaza kwenye dunia kwa sababu ndio sehemu ambayo ushoga ni kitu cha kawaida na wanatetea?
Mfano nchi ya Afrika ambayo imeruhusu ushoga ni South Africa. Ushoga ni jukumu lako. Ndio maana nikakwambia shetani huwa anaanza, Mwenyezi Mungu ndio anamaliza. Tanzania sisi haturuhusu. Shanielewa vizuri. Kwa hiyo kama wana promote kupitia P Diddy, lakini P Diddy alikuwa anatumika kufanya hivyo vitu, kuzalisha mashoga. Ni sawasawa na Wasafi. Wasafi sababu Diamond alikuwa anatumika kuzalisha. Ndio maana nikawatema Wasafi.
Okay.
Ndio hicho hicho uliniulizaga Lukamba, kwa nini kakimbia? Kwa sababu kaona kachoka.
Una uhakika gani? Okay, sawa. Dudu Baya, wewe unaniharibia hii interview. Mimi nitafanya nini interview ya hivi kweli Dudu Baya? Unashangaa unapigiwa simu kijana. Interview gani hiyo unapandisha hiyo? Sawa.